Okay, mimi naitwa Idris Sultan, mimi ni mwigizaji, pia ni mshereheshaji. Sherehe zote mimi nasherehesha, lakini sio sherehe za watu binafsi. Mimi nasherehesha dunia, kwa hiyo dunia inasherehekea ikiniona. Kwa kama sasa hivi hapa leo tumekuja kwa ajili ya Samia Fashion Festival, ni kitu ambacho tulishakianzia Dar. Hapa leo tunakuja Zanzibar kwa sababu ni muhimu. Ni muhimu, ni muhimu. Najua mimi ndo nilikuwa mwanaume wa kwanza kuvaa Samia suit, lakini watu wote walikuwa wanadhani ya kike. Mimi nikaishona na nikaipiga vizuri na watu wakasema mbona ni Samia suit, lakini mkaona bado imekaa kiume. Kama mnabisha sasa ninyi mnaweza mkapiga, afu kesho pia tukaweza kuona kitu gani ambacho kinafanyika. Sasa huku tumekuja kuweza kuona na nyinyi fashion yenu mnawezaje kuitwist vipi kuingia kwenye hiyo Samia suit. Hayo ndio ambayo yametuleta hapa sisi.
Itakuwa fursa gani kwa wabunifu mbalimbali wa mavazi hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, hasa mkiwa hapa?
Unajua Zanzibar ina as much as Tanzania nzima ina mikoa tofauti tofauti na Zanzibar ni nchi nyingine. Umeshanipata? Lakini ina culture yake ambayo ni tofauti, ambayo inahitaji iweze kujiingiza yenyewe kama yenyewe. Unajua kama hii culture ya Zanzibar inajiingiza kwenye hii suit ambayo tunasema labda Samia Suit Fashion Festival, basi tunataka tuone hiyo twist ambayo mnayo nyinyi, na isibaki tu huku kwa Zanzibar. Tunataka tuitembeze Tanzania nzima, tuitembeze dunia nzima. Kwa hiyo watu wote wanaweza kuona hichi kitu ambacho tunakifanya kinaweza kuwasaidia wabunifu. Tulikuwa tuna mbunifu mmoja mkubwa sana hapa kimataifa, alikuwa anavalisha malkia, si ndio? Ni Zanzibar, sio hata Tanzania bara, ni Zanzibar. Kwa hiyo nyinyi kiukweli mmekuwa mkifanya vitu vikubwa sana, lakini ni kama mmekuwa mkijirudisha nyuma katika hali moja au nyingine. Sijui kwa sababu mnataka muwe reserved au mnataka mfanye nini, lakini labda ni wakati ambao mnatakiwa muweze kujisukuma mbele. Labda nimekuja kuwasukuma na nyinyi msukumike sasa, eh? Tuseme tu inshallah. Na tuende nyingine.
Swali la mwisho kwa ili mkapumzike. Sasa unawaambia nini wabunifu hapa visiwani Zanzibar kujikubali na kutumia vipaji vyao kubuni mavazi mbalimbali ili sasa waweze kujulikana ndani ya nchi na nje ya nchi?
Unajua mara mwisho nimekuja Zanzibar nilikuwa nasema Zanzibar nahisi ni moja kati ya sehemu ambao hamfanyi michango ya harusi. Uongo uongo? Na ni kwa sababu mnahifadhi zile hela zenu, mnaenda kushona balaa. Yaani siku ya harusi, yani ukimwona bibi harusi anakuja kwanza anatetemeka. Anajua kabisa hawa wadada waliokuja hapa leo wanakuja kunyuka, mimi mwenyewe naweza nikose, hauwezi kujua. Yaani ukiingia kwenye harusi ya Kizanzibari kama wewe ni mtu wa bara, huwezi kujua bibi harusi ni nani. Kwa hiyo watu wanapiga fashion balaa, lakini sasa mnajifanya wenyewe, zipelekeni nje. Yaani zifanyeni kweli kweli yani. Kwa hiyo wabunifu, acheni kulala. Tokeni mfanye vitu kwa ukubwa. Yaani mna vitu afu mnavificha, mnavificha, mnavificha. Yaani nyinyi bara mnaita ubuyu tu, kweli? Ubuyu tu. Hizi fashion zote mmezificha? Hapana, please. Mimi mwenyewe hata zile halua za mkebe nachukua kwenu. Hata fashion hamjanipa kiukweli. Naombeni wabunifu, amkeni, njoeni, onyesheni mnachotaka kukionyesha, dunia iwaangalie. Stop staying inside. Come on. Mna vitu vingi, vionyesheni. Fi sabilillah. Jamani, naenda kulala sasa hivi, lakini nyinyi ndo amkeni. Asanteni.
Labda tu niseme I'm very grateful, I'm very happy kuwa part of this kwa sababu mimi ni moja shabiki mkubwa sana wa vazi la Mama Samia, na tukiongelea Samia Fashion Festival tunaongelea mavazi ambayo yanamreflect mama, na when it comes to mavazi ambayo yanamdefine mama, mimi naonaga ni discipline, iko decent, classy na hivyo. So nahisi watu ambao watanufaika zaidi ni designers na pia models, kwa sababu tunaenda kuangalia watu gani ambao wanaweza wakafanya hii kitu iende mbali na isucceed. So I'm here kama moja wa judges ambao watakuwa wanaangalia, na I'm looking forward to it kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika, hakijawahi kunini, lakini due to, I mean, it's all up to, I mean, ni kwa ajili ya Mama Samia ndo tumeweza kuexperience hiki kitu. So big up to mama and I'm looking forward. Najua kutakuwa kuna mengi ambayo tutayaona kwa sababu hichi ni kitu kinatokea kwa mara ya kwanza. So yeah. So I'm actually excited. Siwezi kusema mengi because sijawahi kuexperience hiki kitu, lakini I am looking forward ku experience what it has to bring. Lakini najua kabisa kwamba italeta mambo mazuri na makubwa. So yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.